Nikwambie, kuna mwanamke mmoja mpumbavu. Huyo mwanamke ni mchawi. Alipokuwa ni mchawi, anasema akachukua majina ya mtu fulani. Yule mtu alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye ana uchumi mkubwa. Akachukua jina la kwanza, akachukua na jina la pili, akachukua na jina la tatu, majina matatu akachukua. Alipoyachukua akayaweka kwenye jeneza. Alipoyaweka kwenye jeneza, akaenda akayazika usiku usiku, akachimba kule kule makaburini, akachimba shimo, akafukia yale majina yakiwa ndani ya sanduku, akayaviringisha mpaka sanda. Akasema, ewe majina yako wewe, maanake majina ni kibali chako. Nazika kibali chako, nazika kila kitu chako, nazika nyota yako, nazika utu wako, nazika kila kitu chako, nazika leo kwa maneno ya mganga aliyoniambia. Yule jamaa alikuwa tajiri, mke wake alikuwa tajiri, wakashangaa maisha yanachanganya. Hey, maisha yanayumba, maisha yanayumba, yanayumba, maisha yanayumba, yanayumba. Kumbe chanzo ni jina. Wakabeba majina, wakaenda kuyazika. Walipoyazika, I say, maisha ya wale watu yakaporomoka, maisha ya wale watu yakaharibika, wakabaki. Walikuwa wanasomesha watoto wao shule nzuri, ikabaki historia, maisha yakaharibika mpaka wakaanza kuvaa kandambili ya kushoto, hii kubwa, hii ndoto. Walikuwa na hela, wana gari kwenye uwanja wao, pana gari 3, 4, 5. Maisha yakachange, maisha yakabadilika. Nataka nikwambie leo, Bwana ameniambia ni nini na jina lako. Yesu amesema ni nini na jina lako. Yesu ameniambia ni nini na jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina. Leo kuna kitu kinafanyika kwako. Wewe kama unaniona komedi komedi, pole. Unayeniona poa poa, pole. Maanake wingu la Bwana linatembea, linaweza likakuacha leo, linaweza likakuacha leo. Bwana anataka mtu mmoja aliyemaanisha. Bwana anataka mtu mmoja aliyemaanisha.